Mimi ninachodhani ni kwamba bodi ya ligi walivyotoa hii taarifa yao hawajasema kwamba wao wamepokea maelekezo kutoka wapi.
Sasa watakwambia.
No, subiri kwanza. Hicho tunachokizungumza hapa au mnachokizungumza hapa ni kama vile mnakisia, lakini kiuhalisia ni kwamba
Ishu sio kukisia tu. Tarehe 7 simu ilipigwa na nani?
Haijulikani.
Walikwambia aliyepiga simu.
Wameshindwa hata kutoa taarifa bodi ya ligi. Kwa nini wameshindwa?
Sasa kama ndo hivyo, mimi ninachokiona ni kwamba bodi ya ligi wanaweza wakadhani ya kwamba labda wanajenga, lakini kiuhalisia bado wanabomoa tu.
Wote tunakubaliana na wewe pia.
Yani haiwezi kuwa sahihi namna hiyo. Huwezi ukafanya yani mpira ukauendesha hivyo, haiwezekani. Hapo utakuwa unabomoa. Nimeona Rehema umezungumza, lakini kiuhalisia nilivyokuelewa mimi ni kama umeizungumza ama umeegemea kwa upande wa Yanga. Yanga inawezekana ikawa right kwa sababu wao walihitaji, miongoni mwa kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, mchezo usogezwe kwenye tarehe nyingine, sio tarehe hii. Sawa, kwako inaweza ikawa vizuri, lakini vipi kwa Simba? Vipi kama Simba wao watasema sisi hatujakubaliana na hili na sisi tunatamani tupate haki ambayo tunaiona ni sahihi, na wao wakagomea wakasema kwamba bwana tufanye hivi, labda tuende huku tufuate sheria iko wapi? Tutawapa sababu gani zilizofanya huu mchezo umesogezwa mbele? Na kama sababu zitakuwa ndo hizo kweli, kipi ambacho kiliwafanya majirani zetu wakutane na rungu?
Nimekuuliza hivi Isa.
Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuuliza hivi Isa, nimekuuliza hivi.
Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba inawezekana bodi ya ligi wakajiona wanajenga, lakini bado wanabomoa. Yaani hapo ndo wanazidi kubomoa.
Isa, nimekuuliza hivi.
Huwezi ukaongoza soka namna hiyo.
Isa,
Mimi ninachodhani ni kwamba bodi ya ligi walivyotoa hii taarifa yao hawajasema kwamba wao wamepokea maelekezo kutoka wapi.
Sasa watakwambia.
No, subiri kwanza. Hicho tunachokizungumza hapa au mnachokizungumza hapa ni kama vile mnakisia, lakini kiuhalisia ni kwamba
Ishu sio kukisia tu. Tarehe 7 simu ilipigwa na nani?
Haijulikani.
Walikwambia aliyepiga simu.
Wameshindwa hata kutoa taarifa bodi ya ligi. Kwa nini wameshindwa?
Sasa kama ndo hivyo, mimi ninachokiona ni kwamba bodi ya ligi wanaweza wakadhani ya kwamba labda wanajenga, lakini kiuhalisia bado wanabomoa tu.
Wote tunakubaliana na wewe pia.
Yaani haiwezi kuwa sahihi namna hiyo. Huwezi ukafanya yani mpira ukauendesha hivyo, haiwezekani. Hapo utakuwa unabomoa. Nimeona Rehema umezungumza, lakini kiuhalisia nilivyokuelewa mimi ni kama umeizungumza ama umeegemea kwa upande wa Yanga. Yanga inawezekana ikawa right kwa sababu wao walihitaji, miongoni mwa kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, mchezo usogezwe kwenye tarehe nyingine, sio tarehe hii. Sawa, kwako inaweza ikawa vizuri, lakini vipi kwa Simba? Vipi kama Simba wao watasema sisi hatujakubaliana na hili na sisi tunatamani tupate haki ambayo tunaiona ni sahihi, na wao wakagomea wakasema kwamba bwana tufanye hivi, labda tuende huku tufuate sheria iko wapi? Tutawapa sababu gani zilizofanya huu mchezo umesogezwa mbele? Na kama sababu zitakuwa ndo hizo kweli, kipi ambacho kiliwafanya majirani zetu wakutane na rungu?
Nimekuuliza hivi Isa.
Sijui unanielewa vizuri.
Nimekuuliza hivi Isa, nimekuuliza hivi.
Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba inawezekana bodi ya ligi wakajiona wanajenga, lakini bado wanabomoa. Yaani hapo ndo wanazidi kubomoa.
Isa, nimekuuliza hivi.
Huwezi ukaongoza soka namna hiyo.
Isa,